Fanuel John, mtangazaji NYU FM na GeorDavie TV. Nafurahi sana kwa nafasi hii ambayo nimeipata ya kukutana na wewe kwenye channel yetu GeorDavie TV. Siku ya leo nafurahi. Na hapa pembeni yangu nipo na balozi wa nabii mkuu. Huyu ni Mtume Sekela Ntondolo ambaye nakuwa naye mahali hapa. Tuna mambo kadhaa hivi ambayo tutaweza kuongea, kushare na wewe sasa hivi. Kwanza kabisa tunafurahi na kwa niaba ya baba yetu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia kazi hizi ambazo zinaonekana kwenye channel yako hii, na kwamba unaifuatilia, na pia kwamba umesubscribe, kwamba umebonyeza kikengele cha notification pale, na pia unapokuwa una share mawazo yako kila mara unapoandika hapo chini. Tunakushukuru sana. Endelea kuwa pamoja nasi. Balozi, nafurahi kuwa pamoja nawe kwenye channel yetu leo.
Yeah, asante sana, hata nami nafurahi sana.
Asante sana. Karibu na tuweze kushare na mtazamaji wetu machache haya.
Asante. Asante sana. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini niseme namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wale ambao tunapokea zile simu za huduma ambazo zinatoa maelekezo muhimu ambazo kwa sasa hivi labda naweza tu kumjulisha mtazamaji wetu ya kwamba ni muhimu sana kuzitambua hizi simu kwa sababu mawasiliano ni muhimu.
Yeah. Naam. Yes. Naam.
Mara unapotaka kuja kwenye huduma au unataka kujua jambo lolote kuhusu huduma hii, ni muhimu sana kutufuatilia kwa njia ya simu hizi. Kwa hiyo simu hizo naziona hapo chini na mimi nitakutajia kwa haraka haraka. Ya kwanza ni 0784 315191, 0784 315191. Kuna nyingine 0754 315191, 0754 315191.
Naam.
Na ya mwisho ni hii 0715 315191, 0715 315191. Unaona hapo kuna mitandao yote.
Yes.
Iko Airtel, Vodacom na Tigo. Kwa hiyo simu hizi zinatumika kwa ajili ya mawasiliano mbalimbali, lakini kuna watu pia wanaohitaji msaada wa maombi wakiwa mbali, pia wanaweza kupatiwa kwa kupitia simu hizi. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia wasikilizaji wetu kwamba tunawakaribisha sana katika huduma ya Ngurumo ya Upako. Lakini kabla hujaja, tafadhali wasiliana na mmojawapo wa watumishi tunaopokea simu hizi. Ukipiga moja ukikosa piga nyingine.
Yes.
Ndiyo, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe ili uweze kufika, kwa sababu yako maelekezo muhimu kabla ya kufika kwenye huduma ya Ngurumo ya Upako ni lazima uyasikie. Lakini tuna vyombo pia vya kutolea sadaka kwa mtu ambaye yuko mbali, lakini anapenda kutoa sadaka yake.
Yeah. Yes.
Mwingine labda umepata maagizo, lakini mwingine unajisikia kumtolea Mungu sadaka.
Yeah.
Unaweza kutoa kwa njia ya M-Pesa. Utakachokifanya, utatuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa, halafu utaandika ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu hii hiyo hiyo unayotuma sadaka. Namba ni hizi hapa na bado zinaonekana hapo zinavyopita.
Yeah.
Ya kwanza ni hii namba ya Vodacom ambayo ndio ya M-Pesa ni 0769 00 00 34, 0769 00 00 34. Na kwa wale wa AirTelMoney unaweza kutumia namba hii 0788 00 00 35, 0788 00 00 35.
Yes.
Unaweza kutuma sadaka zako mahali hapo, na pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwa njia ya kawaida. Zile simu za maulizo unaweza kutumia kutupigia kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kupiga kwa njia ya WhatsApp, lakini unaweza kupiga kwa njia ya kawaida. Lakini kwa namba hizi za sadaka nilizokutajia unatuma tu ujumbe wa kawaida. Lakini kuna wengine wanasema wako mahali mbali, hawawezi kutuma sadaka zao labda kwa kupitia njia ya M-Pesa au AirTelMoney. Basi wanayo njia pia ya kuendelea kutuma. Unaweza kutuma sadaka yako kwa njia ya Western Union. Na utatumia jina hili hapa ambalo ni jina langu mimi, ndilo nabii mkuu baba yetu aliyoruhusu kutuma pesa kwa jina hilo. Kwa hiyo utatumia jina hili ambalo naliona nalo linaonekana hapo kwa spelling nzuri kabisa, ni Sekela Roland Ntondolo. Na kwa kufanya hivyo basi, tafadhali ukishatuma pesa yako tutumie Zile namba za siri unaweza, wengi wanafanya vizuri, unaweza kupiga picha ukatutumia tukaona, au ukatuandikia vizuri kabisa ili tuweze kutoa, na ukatuma kupitia hizo namba za maulizo ambazo nimekupa mwanzoni pale.
Naam.
Tuma message. Ukishatuma ile uliotumia sadaka yako kwa njia ya Western Union, basi tuma message ya mahitaji yako. Sisi tutakachokifanya, tunatoa ile sadaka yako, tunaituma kwa nabii mkuu, tunaambatanisha na mahitaji yako, na hapo inakuwa ni njia nzuri sana ya kufikia matamko ya nabii mkuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunakukaribisha sana, tuko kwa ajili yako kukuhudumia.
Na tunafurahi sana watu ambao wanakuja kwenye huduma na wanasema wamefuatilia kupitia YouTube. Kwa kweli tunafurahi sana. Binafsi tunatiwa moyo hata sisi watu wa media ambao tunaona watu wanakuja kwenye huduma na wanaeleza wamefuatilia kupitia YouTube. Na wewe kama sasa hivi unafuatilia sasa hivi, tunakukaribisha kwenye huduma yetu na ni vizuri kabisa kama ulivyopewa maelekezo haya. Lakini pia kuna watu ambao wana comment wengi sana, wanaandika comment zao na kuguswa na kazi ambayo inaonekana baba yetu anaifanya, nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Lakini kuna wengine wanauliza maswali mbalimbali. Tunajua kwamba baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu amepanga hapa mbeleni anaweza kutokea sasa live namna hii kwa njia ya YouTube, ili nawe pia ukaweza kumsikia moja kwa moja akiwa anaongea nawe na kukuhudumia. Hiyo inakuja. Lakini na hapo pia ataweza kujibu baadhi ya jumbe ambazo wewe unaziandika. Lakini mimi nimekuwa nikifuatilia vile vile jumbe zingine ambazo zinaonekana watu wote tunaziona. Kwa mfano kuna huyu yupo Europe, yeye aliguswa na mtu aliyefunguliwa. Huyu ni Madiha Ahmed kutoka Dodoma.
Dodoma.
Aliguswa sana na akaguswa akataka kumsapoti kutokana na mateso yake, akamsapoti kifedha, anaandika hapa kwenye comment. Lakini tunajua kwamba baba yetu Mheshimiwa Nabii Mkuu anasapoti watu mbalimbali. Na watu kama hawa wanawezaje kupata fursa hiyo?
Mimi niseme tu kwamba nia yao ni nzuri na tunafurahi, lakini kwa sababu baba yetu yeye ndo mwanzilishi wa jambo hili, kwa hiyo yeye kuna mfuko maalum ambao uko tayari kwa ajili ya kuwasapoti watu wenye mahitaji mbalimbali, kama ambavyo tumekuwa tukiona akiwasapoti wengi, na kumekuwa na kipindi maalum kinaitwa Malaika Njiani, kwamba amekuwa akiwasapoti watu wengi sana. Unachotakiwa kufanya wewe ambaye unataka kusapoti, hutaweza kumfikia huyo unayetaka kumsapoti moja kwa moja. Unachotakiwa kufanya ni kutuma mchango wako kupitia njia hizo za utoaji nilizokuambia. Na utakapotuma mchango wako utaandika ujumbe kwamba mimi hiyo nimetuma kwa ajili ya kuwasapoti wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Na hiyo mchango wako kupitia nabii mkuu utamfikia yule mtu. Nafikiri hiyo ni njia ya baraka sana. Ni muda wetu hautoshi, lakini kiroho ina maana sana. Kwa hiyo ndio maana tunapenda watu wafuate utaratibu huo. Asante sana.
Kwa fursa hiyo ipo, endelea kufuatilia, fuata utaratibu wa namna hiyo. Na pia ni vizuri kama umetoa kwa ajili ya kumsapoti mtu fulani uliyemuona na umeguswa na mahitaji yake, basi muandike kwenye ujumbe mfupi kwamba unamsapoti kwa kiasi hicho, inakuwa vizuri kabisa. Nikukumbushe pia kwamba unaweza kutembelea website yetu www.geordavie.org. Vizuri kuweza kutembelea huko na utakutana na information nyingi, taarifa mbalimbali utazikuta huko na mambo mengi utajionea. Tunakushukuru sana kwa kufuatilia channel yetu hii, endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia share mambo haya na watu wengine kwenye magrupu na social networks zingine.